Abuse, let us just be respectful kama venye tulianza. So Kaluma Boy, kwa haraka sana tuambie, take your time and let us know exactly what you know that we don't know and what you can speak right now. Let's go.
So asante MC Chris. So kwanza ni kuambia pole because this is happening. So vile imeambiwa nini kuhusu hizo pesa venye zilikuwa zimechangwa, in total ilikuwa 5.4 million na nikatumia MC Chris hizo nini, hiyo statement yote ya vile pesa zilikuwa zinaingia kwa bank na zote pia zenye zilikuwa zinaingia kwa M-Pesa nilizitransfer zikawekwa kwa nikaziweka kwa bank in cash, zote zilikuwa kwa bank, so ilikuwa in total ilikuwa 5.4 M. So about nyumba ilianza kujengwa hapo. Kwanza tuanze na nini, shamba. Shamba yenye tulinunua ilikuwa 1 acre, ilikuwa 1.5 million na 50 by 100 tukapewa moja na Mofarm, na ningetaka kumshukuru sana, na tukanunua another 50 by 100 ilikuwa 500K. So kwanza sasa kitu yenye nitaongea hapa itakuwa genuine, nitaongea ukweli. So from the first day yenye mlichanga ngaru kwetu Othaya, the next day nilikujua Mofarm alikuja kwetu nyumbani na akakuja tukaongea na pamoja na familia, mamangu, babangu pia alikuwa hapo, tukaagree hiyo pesa imechangwa leo, kwanza tujue vile atatuwekea kwanza tujue vile juu hapo mahali tulikuwa home hakukuwa na place poa ya kujenga, akatuambia kama tunaweza enda Chaka na tukakubaliana iko sawa, juu hiyo place haikai poa ya kujenga, na tukakubaliana tukaenda. So alichukua hiyo the first day akatupeleka hadi Nairobi na akatuacha hiyo hotel inaitwa Opal. So hiyo after ametuacha kwa hiyo hoteli hakutuambia kama ni sisi tunalipa ama ni nani analipa. Alikuja tu akatuacha huko, tukakaa for a period of 2 weeks. So after hiyo 2 weeks imeisha ndo tukatoka. Na sasa after tumetoka ndo akanitumia paybill akaniambia unafaa kulipa hii pesa kwa hoteli. Ndo
Pole, wacha ni intercede pole pole. Guys, if you want to communicate on the comment section na unataka kukaa kwa hii comment section ndio usimutiwe, please avoid negativity. Ndio ukiweka point watu watakuona. Please, I don't want to mute anybody. Nataka tukuwe na decorum. Kama unataka kushinda ukiandika kwa comment section na unataka kumake point, usiongee kitu mbaya. Ndio sitaki kumute mtu yeyote. Nataka tukue hapa juu nyinyi wote ndio mlifanya hivi. So tafadhali nawaomba kwa heshima, usiongee kitu mbaya, focus na Kenya anasema. Maybe anaongeaga hivyo, hajui kwenda mbio kama sisi. Tutulie tu tafadhali. Continue.
So after tumemaliza kukaa kwa hoteli hiyo 2 weeks, hakutuambia ni sisi tunafaa kulipa. Kwa hiyo pesa alikuja tu akatuambia tukae huko for hiyo period. Sasa after tumetoka huko ndo akanitumia paybill akaniambia unafaa kulipa hii pesa hii 206,000 kwa hiyo hoteli. Nikamwambia ni sawa nitalipa. So after hapo akatusaidia pia kutafuta nyumba. Hiyo nyumba ndo
Ulilipa how much? You mention amounts.
Oh, kwa hoteli ilikuwa 2000, acha niangalie pale. Ilikuwa 206,550. So after tumemaliza hapo akatuambia tutafute nyumba na akatusaidia pia kutafuta nyumba tukapata ya ilikuwa ya 35,000, ilikuwa 3 bedroom. Juu pia mzae alikuwa huku nini Nairobi kwa hospitali, alikuwa akuje pia akae huko. Ilikuwa 3 bedroom, ilikuwa 35,000 na deposit ya 35,000. Akaniambia nilipe 70,000 na nikalipa. So after hapo after that tukapatana sasa mimi mamangu sasa after ameitwa kutoka ushago hiyo time amekuja JCM, akatuita kwa ofisi yake tupatane, ndo akatuambia hiyo mambo ya kununua shamba. Kwanza Akatuambia tunaweza nunua shamba tulimange hapo. Everything tunalima ni yeye atakuwa akitununulia juu ako na kampuni ya kuprocess hizo vitu hizo nini zote. Akatuambia tunaweza lima hapo, akuwa akitununulia vitu, so hatuwezi kosa kitu ya kunini ya kujisustain, na tukakubali na tukanunua hiyo shamba ya 1.5 million. Na pia tukiangalia pia kwa nini, mi naongea tu ukweli yenye like, yenye najua. Tukiangalia kwa catalog hiyo time hiyo shamba ilikuwa inauzwa 1.2 million, lakini alituuzia 1.5 million. Alafu kwa ploti yenye tulikuwa tunajenga ilikuwa inauzwa hiyo time ilikuwa inauzwa 300K, akatuzia 500,000. So hiyo ikakuja a total of 2 million. So hiyo time hatukuwa tunajua. So after nini imekuja ndo tumeconfirm hata hizo catalog zote kuconfirm hizo bei. So after that nini, after nyumba imejengwa na ikafika hapo na pesa ikaisha, na tuko hapa, hii mambo yote yenye imekuja hapa nini, babangu anajua, tumediscuss na yeye, na mtu wenye alikuwa anaongea on behalf of him ni mamangu. Juu hawezi kuja hapa online kwanza kuambia watu mbona nyumba haijaisha, mbona kwani kulienda aje. So yeye alikuwa anataka accountability, ajue hadi juu mimi at first nilikuwa nimeona babangu na nikikuja hapa online ilikuwa hiyo pesa yote ilikuwa inakuja kwa aid ya babangu. So so after nini, after tumechanga, fuck. So hiyo pesa yote yenye tulikuwa tumechanga niko nervous.
Okay, unaweza ambia watu, okay, relax, relax, breathe in, breathe out, relax. Sasa tuambie, tumeelewa.
Asisome comment section. Don't read the comment section.
Wachana continue tafadhali.
Yeah.
Na moderator, ukiona mtu anaandika kitu mbaya tafadhali mute, don't block them, mute.
Wachana na comment section.
We don't want negativity, we just need the truth. So tuambie mambo ya kujenga ilikuwa aje?
So after tumeanza kujenga, mimi ndo nilikuwa na nini na manage hiyo account peke yangu, na mamangu pia alikuwa signatory, na mimi ndo nilikuwa natuma hizo pesa. So after mjengo imeanza, Mofarm ndo alikuwa ananiambia hii kitu imetumika, na ananiambia nitume hii pesa kwa account fulani, na natuma. Mofarm anaweza confirm kama ni ukweli. So alikuwa ananiambia hii kitu imetumika, tuma pesa. Tumeleta hizi lori tatu za mawe, tuma pesa. Tumefanya hivi, tuma pesa. Na hiyo pesa kwa yote yenye mjengo ilikuwa nilikuwa fundi nilikuwa natumia Ibu, hiyo Ibu wa Dungu, na hizo zingine alikuwa ananiambia tu tuma, kama ni hardware ananiambia nitume pesa na hii amount hivyo. So after pesa imeisha ndo Mofarm akanipigia akaniambia Mofarm, nani Ibu ameacha kazi, sijui ni aje kulienda akaacha kazi after pesa imeisha. So mjengo after sasa hadi hiyo pesa yenye Mofarm anasema aliongezea hiyo 500K na Bishop 500K, sisi hawakutuambia. Sasa wanakujanga home maybe kama ni nini kusalimia mzae, wanamwambia, wanatuambia nyumba inaisha next week. Si next month. Si tunaongojea juu mamangu mahali sahi wanakaa, wanalipanga rent, wanafanyanga hizo mambo zote. Hata food yenye wanakula sahi ni mtu anawanunulianga kila month anawafanyia shopping. Hata kwa rent kuna mtu anawalipianga pia rent mahali wanakaa sahi, na pia nini chakula, everything. So, lakini siwezi mtaja hapa. So hiyo pesa ndo ilitumika hivyo. After sasa hadi hiyo pesa wenye waliongeza hiyo 5 hiyo 1 million hawakutuambia wameongeza hiyo pesa. So sisi walikuwa wanakuja tu wanatuambia nyumba inaisha next month, tunaongojea. Nyumba inaisha next month, tunaongojea. Hadi sasa hiyo period yote ndio walikuwa wamekuwa wakituambia, na sisi tunaongojea tu. Cause pesa ilikuwa imeisha na hiyo mambo yote.
Okay, now umetuambia mambo ya nyumba. Sorry. Na unataka tuambie story na babako. That is our interest right now.
Guys, mnikubalie tu niulize nani Kaluma maswali ambayo najua, alafu akimaliza akiwa mtamuuliza one by one. So tuambie mambo na babako, hospitali saa hizi kunaendaje?
So babangu hiyo time alitoka GCM alienda Jumuiya Hospital for like a period of one month and around 2 weeks, ilikuwa 1.5 months. Juu after amekaa kwa hiyo hospitali nini dischargiwa akapelekwa Chaka. So after amepelekwa Chaka kukasemekana atakuwa anaenda clinic na pia akagonjeka. Hiyo after ameenda Chaka aligonjeka akaafektiwa na nini climate, akaenda akaadmitiwa 2 weeks hospitali iko hapo Chaka. Na hiyo pia hiyo pesa yenye ililipa tulitoa kwa hiyo pesa yenye ilikuwa imetolewa na Wakenya. So after ametoka hosi juu alikaa around 2 weeks, tukalipa hiyo pesa akatoka. After hapo hajaienda kliniki ingine, but pia after tumekuwa na meeting na Bishop na Mofarm, wakasema tumwandikie therapist watakuwa Bishop ndo walisema tumwandikie therapist atakuwa akilipia, na mamangu akatafuta therapist mwenye alikuwa hapo hapo karibu, akakuja akamhost, alikuwa anakaa huko. Sasa kazi ilikuwa kumfanyia therapy na hizo vitu maybe kuchange nini catheter hizo vitu, na Bishop akasema atakuwa anashughulikia hiyo nini. So after one month mamangu anashinda akipigia Bishop amtumie pesa. Bishop hapo na
Who was paying for the therapy that time? Who was paying for the therapy that time?
Bishop Ben
Bishop Bendi alikuwa analipa therapy for how long?
Alikuwa amesema tu tumwandike yeye atakitaria hiyo miezi yote yenye atakuwa alikuwa amesema hadi ile time zae ataanza kufeel poa.
Na nauliza alilipa for how long?
Like sasa after one month imeisha, mamangu anampigia simu achukui simu, anamtext arudishi text hadi anapiga.
Kidogo tu. Before we go to your mom, relax Kaluma, relax. Wakati alienda huko akapelekwa hospitali akakuwa na lot of issues, wakasema waandike therapy. Umesema ni Bishop Ben alikuwa analipa therapy. Alilipa for how long?
Yeah.
Just answer that.
6 months.
6 months. So after aendelea now from 6 months.
6 months. So hiyo niendelee kutoka
Wacha
6 months.
Endelea kuanzia kwa 6 months.
endelee kutoka penye Chris, wacha aanzie penye amesema after one month.
Hapo kwa 6 months.
Let him just continue that way, ndio tuende polepole tujue journey yote.
Okay. Okay, let's go.
Endelea tu Kaluma, just continue. Yeah.
So after hiyo one month mama akaanza kupigia simu hapo anachukua ana text nani Mofarm anasema atamwambia atoe hiyo pesa. So ikafika pia month ya pili Mofarm bado wako amelipa huyo therapist, mama anampigia bado achukui simu. Pia mimi alikuwa ananiambia sasa, mama alikuwa anashinda akinipigia ananiambia nimwambie daktari one month imeisha amtumie pesa. Mimi hako anani respondia. So 2 months ikaisha, 3 months ikaisha, hadi huyo daktari akaanza kuthreaten mamangu juu ya hiyo pesa. So kitu mamangu alifanya juu nani alikuwa anamthreaten, alichukua babangu wakaenda naye hadi kwa bank yenye babangu alikuwa nayo ilikuwa Equity. Akambeba hadi kwa hiyo bank wakaenda wakasign loan, akakuja akamlipa.
Who was threatening your mother? Kuna mahali umebreak.
Yeah?
Nani alikuwa na threaten mamako?
Huyo therapist juu ya pesa yake halipwi. So akaenda kwa akachukua dad wakaenda na yeye nini kwa bank. Wakachukua loan, wakakuja wakamlipa akiongojea bishop alipe.
How much? How much for the loan?
Ilikuwa 50K.
Okay, continue.
Akachukua loan ndo akiongojea bishop maybe
Okay, tuuliza maswali saa ngapi, Chris?
Wacha Kaluma amalize tafadhali.
Ngoja ni atupeeni story yote. Haina shida.
Wacheni Kaluma atupe story yote without being interfered.
Wacheni, unaona kuna vitu mingi sana hatukuwa tunasikia and that can only come from him.
Na ndio nimesema Githaiga,
Wacha niandike.
can we allow Kaluma to speak? Na Kenya naongea ako na evidence na ako na kila kitu. Mwingine ataongea ako na evidence na kila kitu. Guys, let us solve this thing amicably without even interfering. Wacha ongea malize. Leo hakuna kuwhisper kama jana.
Lakini swali ni baadaye.
Please, extend, relax, maswali ni baadaye.
After sasa wamechukua loan na ndo wakamlipa for ilikuwa hiyo period ya 3 months. Na sasa ndo sasa mamangu akaanza kupressure tena Bishop alipe, ndo sasa akilipa ende alipe hiyo loan. Akampressure hadi sasa time nilikuwa napigia Bishop namwandikia message namwambia, daktari ulisema therapist akuje kwetu lakini ana nini threaten mamangu, lakini hatukuambia akina Bishop tumechukua loan, tulimwambia tu daktari anaongojea pesa yake. So after some nini mamangu alipigia pia Mr. Ndungu akamwambia Bishop alikuwa amesema anafaa kulipa daktari. Sasa after some times saa Bishop wakakuja home na Mofarm, wakakuja wakaangalia vile mzae yako na bado na wakamtumia hiyo pesa. So after hapo na nani wakasema pia daktari aendelee na hiyo, aendelee na one month more, tuone vile mzae atakuwa mahali mzae atakuwa amefika, na akaendelea. Na sasa after ameendelea hiyo one month, hiyo one month ni Mofarm ndo alilipa. After saa mamangu pia amepigia Bishop, hakuwa anachukua simu. Mofarm akapigia sasa Mofarm, Mofarm akamtumia hiyo pesa akalipa hiyo daktari, na mamangu aka nini akasimamisha hiyo daktari kazi. Sasa ni yeye ndo alikuwa anamfanyia maybe hiyo therapy kitu anahitaji hizo catheter. Lakini sasa hatumiangi catheters, sasa anatumianga, anawezanga kwenda nini haja ndogo.
So what is the situation of the dad right now?
Sahii hawezi tembea, ni lazima umshikilie, lakini anaweza enda na nini crutch moja na umshikilie hii side yenye iko affected.
So saizi anahitaji palliative care.
Anaweza Yeah.
All right, now we are from that. Now unaweza tuambia kuhusu shule tafadhali?
So shule, about shule, ningetaka kushukuru pia nani huyo Wanja Nyarari plus Bishop walinipeleka shule na nikapewa nini hiyo scholarship ilikuwa ya business, diploma in business information technology, na nikaingia shule. So after nini tulienda na hiyo na Bishop hiyo time na Mofarm na pia Wanja Nyarari, na hiyo time tulisign contract ya mimi nikuwe nikiadvertisia hiyo shule, nao wakuwa wakinipea pocket money ya 6000 per month, na wakanipea pia nini room ya kulala hiyo nini hostel. So after nimeingia shule nikaingia hiyo semester ya kwanza, nilikuwa na hiyo time nilikuwa na kula shule bado juu sasa after wameniambia watanipea hiyo 6K per month ya maybe hiyo shopping, personal needs na hiyo nini food. Sasa walinipea tu nini hiyo mwezi moja, na ni after nimewa pressure sana wakanipea hiyo 5K. Sasa after wamenipea hiyo 5K na hiyo time mimi sikuwa na pesa, ilikuwa yote imetumika nini kwa nyumba, ilikuwa inatumika kwa nyumba juu mimi sikuwa iguza hiyo pesa ilikuwa bank. Nilikuwa maybe Mofarm akiniitisha kitu namtumia, Mofarm akisema hii imetumika namtumia. So wakanipea hiyo one month. Sasa after hapo hawakuwahi nipea tena. So nilikuwa na mimi huwa na siwezi pigia either mom ama mtu mwingine anitumie juu maybe watu wanafikirianga niko na pesa ama kitu kama hiyo. So mi nilikuwa najitegemea, maybe napigia mtu mwingine na nipea chakula hii siku. So after nimemaliza semester ya kwanza, nikaona nikawa nini ina mambo imekuwa a bit hard, imekuwa ngumu. Nikasema shule ni defer this semester yenye ilikuwa juu ilikuwa tri semester, sikuwa naenda long holiday hii nini kutoka April hadi September sikuwa naenda, nafaa kuenda, nilikuwa nafaa ku try sem hadi Sep. So nikasema ni defer hii semester juu mambo imekuwa ngumu kiasi, nirudi September, niendelee September, but bado nitaenda niendelee na shule juu mamangu pesa mimi siwezi piga simu home, naona wana struggle.
So inabidi nijitegemee pia mimi niji nini. So na pia hizo brands zenye nimepewa, nilikuwa nimepewa hizo phone store. Phone store tulifanya na yeye 4 months. Na pia Mofarm alikuwa amenipea kazi ya brand ambassador. Akanipea mwezi ya kwanza akanilipa 50K. Na pia sasa after imefika mwezi ya pili nikafanya kazi mwezi ya pili, Mofarm akaniambia kabla nikulipe hiyo pesa, hiyo pesa inaweza ingia kwa construction project. Na nikakubali, nikamwambia ni sawa. Sasa after nimefanya nini, ameniambia hiyo pesa inaweza ingia kwa construction, na pia hiyo time nilikuwa shule, so sikuwa naweza maybe kumultitask hizo nini mbili. Kaenda hivyo nikaacha hiyo nini, hiyo job juu sikuwa naweza kumultitask. Na pia nilikuwa na pia Cactus, I think ni wa GCM, pia akanipea kazi ya nini, ya brand ya kuinfluence, ilikuwa shop ya nini, ya cosmetics. After nimefanya nini mwezi ya kwanza, hakunilipa. Nikajaribu kumreach out, akakataa na hiyo pesa. Hata sasa hivi alinilipa tu 30K, hiyo ingine akabaki nayo. So hadi mimi naona ni kama watu wananitumia, ni kama watu wanakuja wananichukua wananitumia, alafu wananiacha wa nini. Nikaacha hiyo alinipia 30K ikabaki 20K, na naishingi kumpigia simu achukuangi.
Nani huyo?
So Cactus.
Haya, na kompyuta, niliona kompyuta imeguzwa. What happened to computer, brand ambassador?
Pia hapa wa laptop, hata ni Kuroria ndo alinipeleka kuchukua hiyo laptop. Tulikuwa na Kuroria, tukaenda kuchukua hiyo laptop. After tumeenda sasa, huyo mwenye hiyo shop alikuwa ananiambia nimfanyie nini advert, na pia alikuwa pia anipe pia laptop, lakini mimi hakuniambia mambo ya job. Mambo ya job hakuwa iniambia, aliniambia tu ameni bless na laptop, mimi iende inisaidie kwa masomo yangu, na nikamfanyia nini pia advertisement, tukapiga picha, lakini hakuwa initajia mambo ya job. Hiyo nini iliisha hapo.
Okay. Na nani na Phone Store walikulipa pesa yako yote?
Phone store alinilipa pesa yangu yote for hiyo 4 months.
Haya, tuambie mambo ya wizi. Umekuwa ukicomplain unaibiwa.
Yeah. So mambo ya wizi ni after nimeibiwa mara mbili different. Ya kwanza ilikuwa Kamakis na ya pili ilikuwa huku na mahali nilikuwa nakaa kwa Mofarm. Nilikuwa nakaa kwa apartment ya Mofarm Utawala. Alikuwa amenipea nyumba two bedroom. So nilikuwa nakaa huko, maybe tulikuwa tuna hang out pia na watoto wake wenye pia walikuwa nakaa huko Utawala. So hiyo time nilikuwa nasema wameniibia TV, hata niko na hizo footages juu nilizitoa zote. So mwenye alikuwa mimi sijui ni aje tulifanyana, lakini hatujai kosana na hao watoto wake, lakini it happened maybe ni mtoto wake aliniibia hiyo TV, na after ameniibia nini tukajua ni yeye after kunini kuchukua hiyo footage. After tumejua ni yeye, akaniambia nafaa ninyamazie hiyo story na nirudishie TV na niende kwa police station ni cancel hiyo kesi, na akarudisha hiyo TV hiyo siku after nimejua ni yeye ameiba. Na hata walitumia hata ni juu niko na hizo footage zote, walitumia hata gari ya Mofarm kuweka kwa gari hizo vitu zote na nini. Sasa after wamerudisha ndo nika nini, juu watu niliona watu wananitusi sana online, sijui niko na drama, sijui nafanya nini, nikasema niwapostie hiyo footage, niseme huyu ndo mwenye alikuwa amechukua TV, lakini siwezi sema ni nani. So after nimempost hiyo time ndo akaona, akakuja hadi hapa kwangu, akaniambia nifungue, sijui ati sijui nimempost, hakuna kitu inamhold back kukuja kunifanyia kitu mbaya. Nikakataa kufungua, akavunja dirisha, lakini si kufungua hata sasa huyo mtu, huyo first born wa Mofarm anaitwa Dan.
Nani alivunja? Okay. Mlikuwa mmekosana na yeye?
Tulikuwa tumekosana na yeye.
What was the reason? Na hiyo TV ilikuwa ya nani? Ulikuwa umetoa wapi?
Hiyo TV ilikuwa yangu. So hata
Ulinunua? Okay.
watu wote wenye wako hiyo apartment juu Mofarm anakuanga amewapea nyumba, wote walikuwa kwa hiyo mix ya kuja kuniibia. Juu hadi nilitumia hiyo Mofarm hiyo footage, lakini hakuniambia kitu na hakufanya kitu.
Okay. Okay. It's okay. Now we are there. Tuambie kuhusu vitu ambazo mlinunua. Nimesikia mmenunua furniture na nimesikia mmenunua nguo. Hiyo pesa ilikuwa gani na kuliendaje mkanunua furniture na bado ziko na mlinunua wapi na hizo manguo zilikuwa za how much na ni pesa yenyu ama ilikuwa aje?
Pesa zenye tulinunua furniture juu tulinunua kwa Murage Modern Pacific. Mofarm bado ndiye alituambia tuende tununue furniture huko. Akatuambia kwanza alitupigia simu tukiwa na sistangu, akaniambia Mofarm Modern na huyo Murage amempigia akamwambia atatupea vitu za 100K, hizo zingine tujinunulie. Na tukaenda huko akatupea 100K, akatuambia 100K ni bili yake, hizo zingine ni sisi tutanunua. Tukanunua vitanda tatu juu tulikuwa tunajua moja na mimi na brother yangu, moja juu tulikuwa tunajua dada akitoka hospitali atakuja huko, na moja ya sister yangu. Tukanunua vitanda tatu na viti na meza na vitu nini zingine za nyumba kama maybe hizo sahani na mablanketi, hizo vitu. Yote ilikuwa total ya.
Avoid the total. Tunajua tu, avoid the total. Now umetuambia ulinunua hizo vitu. Now tell me, wakati mlini approach, mliniambia you people you are suffering. Na mamako akaniambia you are suffering. Can you mention how you are suffering na what made you mkuje tena kutuongelesha after mume to disconnect?
So kitu ilifanya nitukuje nini kuongelesha juu mimi niwe nilitafuta ni saa mzae waliona ni kama nini nyumba ilisimama, wao wanafaa kulipa rent.
Pole pole pole. Sorry, sorry to cut you short eh. Hujaguza nguo, tuambie mambo ya nguo.
Au nguo zenye tulikuwa tumenunuliwa ni Bishop alikuwa ametununulia, and thank you very much. Zilikuwa
Okay. So Bishop ni yeye alinunua hizo nguo personally.
Alituita kwa duka akatuambia tuchukue, akalipa.
Hiyo si pesa ambayo ilichangwa, hiyo ni pesa yeye alitafuta mtu wake wanaitwa Vazi, mkachukua nguo huko na mkapatiwa.
Ah,
Ati amkupatiwa nguo?
ilikuwa pesa yake ya alituita hiyo time akatuambia tuchukue nguo na akalipa na pesa yake.
Akalipa na pesa yake, so haikuwa pesa ya mchango.
Ah, haikuwa pesa ya mchango.
Haya, sasa niambie, what were you suffering and what are you suffering right now ambayo ilifanya mnitafute na tulikuwa tunaongea. Continue.
Jibu hiyo, just a follow up question ya haraka haraka tu. Can I?
Okay.
Kaluma, hizo shamba umesema mlinunua, mko na titles?
Ah, hatuna bado, hatujapewa title.
Okay, Mofarm atajibu hiyo.
Hizo shamba zote?
Yeah?
Hawana titles, hawana titles. Mofarm atajibu hiyo, atatuambia what is going on. Tuambie what is happening in your life right now, to your mom, to you and everybody and so forth. Kindly.
So kitu ilifanya ni tukuje tukutafute.
Na kidogo na tap tap tumehang tafadhali tap tap guys. Ikiwezekana tafadhali tap tap ndio tusihang tafadhali. Twende.
So after tunafaa tufanye hesabu tujue hiyo nyumba ilikula pesa ngapi. Juu mama hakuwaiguza nini account. Mimi ndo nilikuwa mama ananiambia nitume hii pesa, nitume hii pesa. So mamangu na babangu walikuwa wanataka kujua kwani kulienda aje, hiyo pesa haikumaliza nyumba na haikusaidia pia kwa matibabu ya dad. So unaona ni kama ilibaki hapo neutral, haikusaidia dad na haijamaliza nyumba. So akina dad akaanza kuuliza kwani kulienda aje na wanafaa kulipa rent. Sasa hata dadangu babangu kuna time anakosanga dawa sometimes, unapata time zingine maybe mambo imekuwa ngumu, tumekosa pesa ya kununua dawa. Vitu kama hizo ndo zinafanya sasa zilifanya waanze kujiuliza maswali, Kwani kulienda aje? We ulitutoa ushago, tukakuja tukaachwa hapa. Sahii tuna struggle. Vitu kama hizo ndo zilifanya na nini, na pia mama sasa babangu alikuwa pia wanataka hiyo nyumba ifanywe accountability, wajue maybe ilikula pesa ngapi, ndo wakuwe roho zao zimenini zimetosheka.
Yes. Haya, now my last question before I hand over to the rest of the panels na mtu ambaye ako hapo chini is this one. As you are speaking right now, umesema ya kwamba you are speaking the mind of your mom and your dad. True?
Na kitu kwa roho yangu mia.
And your sister and the truth. Now tell us, familia yenyu mnatakaje?
So ile time tulikaa chini na familia na wote, mom na dad na hao wengine wote na my brother na sister, tukasema hiyo nyumba ikae nini inaweza maliziwa, tunaweza imaliza maybe baadaye ama tukipata hiyo pesa, but hii pesa yenye ilikuwa kwa shamba juu hata hii shamba yenye Mofarm alikuwa ametuambia tununue tulimange, hata hiyo time tunalima maybe hiyo shamba haina maji, unapata haina hiyo nini ya kulima. Pia nini last time kama walikuwa wamelima nini waru hazikumea hata vizuri, zinatoka nini mbegu. Na pia sasa hiyo time, hii time ingine wakalima mbosho ndo wakauza wakapata, ilikuwa 45K, 45 25K, ilikuwa 25K na Mofarm ndo alizinunua akalipa mam. So tulikuwa
Okay. Okay. Now.
tunaendelea juu hiyo pesa sahii hata babangu maybe hajaienda hiyo clinic hata kutoka atoke nini jumuiya. Hiyo pesa ikiweza rudi inaweza rudi isaidie maybe nini isaidie dad kwa zenye nini kitu yote anahitaji, hizo dawa zote, ifanye therapy na hizo nini vitu zote zenye anahitaji.
Okay. Now, ladies and gentlemen, sitaki kuuliza maswali ingine. This is what I want to do. Githaiga, I'm handing this nini to you, microphone to you. Are you there, Githaiga? Kidogo tu.
I'm here, Chris.
So, nataka ufanye hivi. Kuna watu ambao wako kwa comment section wako na maswali mingi sana.
Yes.
So nataka kitu ya kwanza, nataka usome hizo maswali unauliza Kaluma, nitamrudisha hapa big screen.
Yes.
Kama uko na swali yoyote kwa comment section, tafadhali nataka uandike hapo chini, alafu Githaiga utakuwa unasoma hizo maswali, alafu utajibu. Ukimaliza hivyo, nataka upatie Pastor Frank. Kuna maswali ambayo ako anajua nawakilisha Bishop Ben. Kuna maswali ambayo najua amenote hapo chini atajibu, alafu upatie Mofarm. Kuna maswali ambayo iko hapo atajibu, and then we continue. So kindly do it as fast as you can. So Kaluma Boy on the big screen,
Sawa guys, guys andikeni maswali.
kidogo tu, andikeni hapo chini.
Githaiga.
So Githaiga, take control. You're the mod right now.
Haya, Kaluma, watu wakiandika maswali, mimi yangu ni statement tu mbili. The bishop said today, Bishop Ben, that you rejected free services offered by Mr. Ibu. Saizi tunasikia Ibu alikuwanga analipwa from you. So if you clarified that, was Mr. Ibu doing it for free or was he being paid? Kuna statement ingine ambayo Bishop Ben alisema that you want the land sold but your sister is totally against it. How true or how false is this statement? Is the whole family in agreement that you should sell this land? Guys, andikeni maswali. MCX tena unaweza uliza hiyo swali yako tukiangalia maswali ya watu.
Point of concern, if you guys can allow me.
Ndo najibu hiyo.
Kidogo tu. A point of concern. Mi naomba tafadhali Githaiga na MC Chris. A point of concern. Nimesikiza Kaluma na kitu inawasha hapa hivi because I'm a land expert, I know these things. Can we engage kwa history ya title? Juu amesema wana title. Tunaweza anzia hii title tafadhali tu, tuanzie tu conversation ya title hata kabla tuende kusoma comments tafadhali.
And I think Mofarm also needs to input on that, tuliambiwa hivyo. So maybe Mofarm kama
Hata kama ni kuengage Mofarm aanze, tuanze tu na hii ya title tafadhali.
Githaiga, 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 that's why I gave you the microphone.
Okay.
Kindly be the moderator.
Yes.
Okay, guys. Yeah.
Tafadhali be the moderator and do the legit thing in a right way.
It's okay, it's okay, it's okay. So, Mofarm, Mr. Mofarm, thank you so much for you availing your time. So the people are concerned.
that the family of Kaluma watapata title? Because I am of the idea maybe even if they feel that that place is also not fit for them, venye anasema sijui kunatoka mbegu, si wakiwa na title wanaweza hata uza hiyo shamba in the future years if there is need. Maybe they are feeling limited that they don't have titles, and the people are also feeling concerned because wamelipa nyumba na nyumba inakamilika iko 90%. Can you please update us about the title of the land ya kina Kaluma kindly? Kama
Mofam, kindly if you can unmute. Mofam, hapo chini kuna mahali unaweza unmute hapo kwa screen yako. Nimekutumia hiyo request, tafadhali accept.
tumie
Singe mute. Juu sijui kama ataweza ku unmute tafadhali. Mofam, unaweza unmute tafadhali? Tafadhali Mofam, hatukusikii. You need to understand that hatukusikii saa hii. Kwa hiyo box ya thank you.
Nanisikia sasa?
Ah, thank you, thank you daddy. Ah, tuende nalo.
Haya, wacha nataka kujibu kuongea kuhusu Kaluma amesema plot hiyo zenye niliwapatia hiyo wakati ilikuwa inauzwa 300 na nikawapatia na 500. That is wrong. That is wrong information. Hiyo plots zilikuwa zinauzwa 500 na mtu mmoja mwenye amenunua hiyo plot ni Shamata Hospital na neighbor, ni neighbor yao na Dongo PA wa Bishop Hiram na watu wa kama wanne wa kutoka Canada. There is their neighbors. Wamenunua hizo plot 500,000. Kwa hivyo Kaluma, hiyo ni information mbaya sana ya kusema ati plot ilikuwa inatoka 300 na mimi nikasema 500. Plot ilikuwa inatoka 500 na nimesema Shamata Hospital juu ako na plot mbili hapo, ataweza confirm alinunua pesa ngapi. Dongo Jayfrex ako na plot mbili, aseme alinunua ngapi. Hiram ako na plot moja, aseme alinunua pesa ngapi. Hawa wote waseme plots walinunua pesa ngapi. Kuhusu shamba hiyo yenye Kaluma anasema ati hiyo wakati ilikuwa inatoka 1.2. Hiyo shamba haikuwa iuzwe per acre, ilikuwa iuzwe per plot 300,000 per plot. Kwa hivyo shamba ilikuwa inastahili iuzwe 2.4 million juu ilikuwa 300 per plot, lakini shamba wakaichukua na 1.5 kulingana na mwenyewe venye alikuwa ameuza. Kwa hivyo hapo Kaluma umekosea na kupatiana information yenye haifai, juu hata saa hii mkisema ati tuna hiyo shamba tutaweza iuza tumalizie nyumba ya mama Kaluma. Juu mimi sio mkorofi na mimi sio ati napenda pesa. Hatuwezi irudisha 2.5 1.5 yenye ati walinunua hiyo shamba, tutaikatakata plot na tutaiweka per plot 2 point, tutaiweka per plot 300 na 300. Kwa hivyo zile pesa hata wataweza rudishiwa sio 1.5, itakuwa 2.4. Hiyo ndio ile pesa wataweza rudishiwa kama mtaweza decide to use, na tutaweza decide hata tuiuze nusu nusu, iuzwe hizo plot nne 300 300, hiyo ni 1.2. Hizo 1.2 basi wapatiwe the balance, nusu eka ibaki. Kuhusu title nilikuwa nime process, lakini wakati imeanza kuchipuka mambo ya shamba itaweza uzwa, hapo nika stop juu nilikuwa ninataka kujua the owner of the land ni Kaluma, ni baba yake ama ni mama yake. I stopped processing the title juu title ilikuwa iprocessiwe Kaluma na mama yake, na ndio wawili wanataka wauze shamba. Kwa hivyo I stopped na nikasema ninataka kujua ni nani anastahili aandikwe shamba, either ni wote watatu mpaka baba yao. Kwa hivyo mambo ya title mkiconfirm hapa mwenye anastahili kuandikwa title hiyo ya nyumba within 3 days nitaiproduce hapa juu documentation zake zote zimeisha.
Ile title itaweza kuwa na delay ni ile ya 1 acre. Juu the 1 acre hiyo shamba ilikuwa ya succession, ndio imemaliziwa succession na ilipewa mpaka grant na title ndio imetolewa kwa jina ya huyo mzee mwenye alituuzia. Juu hapo mimi mwenyewe niko na shamba ingine ilikuwa imeshikana nayo, the whole land ilikuwa 3 acres. Kwa hivyo the 2 acres nimeziuza 300 300 per plot, na hizo zimeisha, hata wenyewe wamegojea title. Kwa hivyo hiyo process ya hiyo 1 acre ya title hiyo iko hold. Nafikiria in 2 weeks or 3 weeks or one month the 1 acre mukidecide ni nani ataandikwa title, hiyo title nitaiproduce. Kitu ya tatu, wakati Kaluma alimaliza, alikosa kuwa anaenda shule, amekuwa hapa Nairobi kwangu, na nikaambia Bishop, ni sisi tumekuwa tukilipa mtu wa kufanyisha baba yao exercise. Nikaambia Bishop, tunastahili to stop, badala Kaluma ashindage hapa kwa nyumba, aende arudi kule nyumbani afanyishage baba yake exercise ya kumzungusha, ndio tuache kulipa the 15,000 per month. Ndio hiyo 15,000 itaweza saidia na kumalizia nyumba. Mtu ako na swali ingine aniulize.
Nataka tu kuuliza tu kwa hiyo part ya shamba tu kidogo kama unaweza niruhusu. Asante sana, umesema una process titles and that is very good. Swali tu nataka kuuliza juu hizi shamba zilinunuliwa na nyakati shamba zinanunuliwa kuna kitu inaitwa sales agreement. Kuna sales agreement na kama kuna sales agreement iko na jina hii familia ya kina Kaluma, na kama ulikuwa na process hii, una process title, kuna hiyo process lazima uende kwa board kupata consent. Were they involved kwenda kwa board?
Hatujafika kwa consent. Hatujafika kwa consent.
Okay, so which means bado Which means bado mjaanza process title.
Process ya title mimi nilikuwa kuiseparate from, ilikuwa shamba kubwa, nilikuwa na iseparate.
Mnafanya subdivision.
Yes.
Okay.
Sasa subdivision imeisha, plot ziko peke yake. Plot moja mimi niliwapea free. Kwa hivyo saa hii ziko ready. Mkisema ni nani anastahili kuandikwa kwa title hiyo, within 3 to 4 days title nitaweza iproduce kwa mwenye anapewa.
Kuna sales agreement. Sales agreement iko.
Sales agreement hakuna.
Sales agreement lazima ikuwe because that's a very very important document. Hiyo lazima ikuwe.
Sasa Sales agreement ndio nimekuambia, mkisema ni nani anastahili kuandikwa kwa title, atapatiana copy ya ID na PIN ndio tu proceed.
Mofarm, unaona ndo, unaona hakuna venye
Nyeri tunafanyaga special board.
Haina shida, naelewa special board na normal board, eh?
Yes.
So hakuna, unaona, kabla title iende, the process ya kuweka title kwa jina ya mtu, first of all, hata kabla mnaenda board, hiyo special board, mtaulizwa shamba munapeana kwa njia gani. Kuna process ya kupeana shamba, kuuza na kuna gift. Hii shamba mnapeana through gift ama shamba ilikuwa inauzwa, na kama inauzwa, there's a document inaitwa sales agreement. Those documents has to be produced before kama ni special board ama normal board, because that is the only evidence yenye inaonyesha wakina Kaluma walinunua shamba. A title does not show that walinunua shamba because mtu anaweza kuwa na title alipatiwa shamba kama gift, unaelewa? So he needs to have that sales agreement yenye inaonyesha hii title niko nayo courtesy of kununua shamba ama nilipatiwa shamba kama gift. So that is very important.
Sales agreement ya shamba ya yenye haijatengenezwa ni ile ya shamba ya gift, but the others ziko.
Kwa mara ya mwisho, hizi shamba yenye mnasema kuna yenye ilinunuliwa sijui 500,000, kwenye ilinunuliwa 1.5 million, eh?
Nimesema yes,
Before anything, the first thing yenye inafaa ianze kabla chochote ifanyike ni sales agreement, unaelewa, ya hii 500,000 wanaandikiana, wanaweka muhuri.
yes.
Ya hii 1.5 wanaandikiana, kila mtu anika muhuri na kuna kwa na witnesses. That is a very very important document when it comes to buying land. We cannot do without it.
Ndio nimekuambia.
Nani alisema agreement? Juu hakuna kitu kama hiyo Mofarm ulituambia.
Wait, nani? Okay, Swim. Kaluma, do you sign agreement with the Mofarm about ukibuy shamba? Did you sign any agreement, Kaluma? Unmute.
Tulienda hiyo time tulienda kwa ofisi yake. Juu mamangu na Irene sasa na dad ndo walikuwa wameandikwa kwa hiyo nini agreement.
Na, nani alikuwa anauza hii shamba ni Mofarm?
Ni Mofarm.
Ni mimi,
Mofarm, wewe ndio mwenye shamba.
Mi ndio mwenye shamba.
So utolee daka agree nini? So wewe ndio ufaa uende wa agreement akina Kaluma, utolee agreement alafu mfuatane nini?
Mimi ndio na
Unasell aje shamba without Agreement?
agreement. Agreement nimekuambia iko. Yes, agreement iko.
Okay. So ya pili, mimi kuna question nini?
Yes.
Are you aware mtoto wako alipora Kaluma TV?
Hiyo ni kitu sitaongelelea hapa juu yule kila mtu ako hapo. Chris nilimpigia na niliweza kumwelezea venye ilikuwa. Kwa hivyo hiyo mimi hapa siongelelei.
Okay, thank you.
Yes.
Mi tasema ya mwisho alafu nyamaze.
No, Don.
Swings kidogo tu please.
For the Okay, for that
Niruhusu dakika one minute, one minute. Just even 30 seconds, eh?
Okay, it's okay. It's okay. It's okay. It's okay.
Please, I beg you guys, Chris na Swings Mauno.
And Pastor Frank, be ready.
Now,
Pastor Frank, be ready. Go on, Don.
So Chris and Swings Mauno, this is very, very important. Tafadhalini, can you guys get Kaluma's family a lawyer when it comes to these land matters? Please. Thank you.
All right. Now, tuliuliza mambo ya shamba. Maybe Swings, you can talk about that kindly.
Wezi, ama niulize maswali ndio nini?
Kidogo tu hatulali Swings.
Kejolie.
Kidogo utauliza.
Hata niulize.
Nasema wacha Swings ajibu hiyo alafu ulize swali.
Nitasahau.
Haya, uliza kwanza.
Haya, mimi niko na different opinion kwa sababu naona tukidrift. So mimi niko na a different mind. First of all, Mofarm mjua ako hapa na amesema atapeana sale agreement. Hiyo shamba already iko na dispute saa hii. So kwanza wajue shamba itaandikwa baba yake, kwa sababu hiyo ndio tulikuwa tumepitisha, si ndio?
Yeye ndo alikuwa ameandikwa.
Si ndio? So baba aende aandikishwe hiyo shamba, then Mofarm atupatie ultimatum, atapata lini hiyo sale agreement as you guys do ile process nyingine ya succession. Lakini Kaluma, kuna pahali pamoja mi nitakurunga kidogo hapo kwa entitlement kwanza kidogo. Huyu jamaa anaitwa Mofarm, mi hata hatujuani sana, nimemjua juu yako hapa kwa hizi shamba. Hata tukafanya hesabu 1.2 to 1.5 ni 300,000 more, 300 to 500 ni kama 200 more. So ni kama unasema alikuzia 500 more than what you agreed. Hata ukifanya hesabu unaona 500, naona amekupea shamba ingine bado. Naona kuna vitu mingi sana amekufanyia, alipatia nyumba Utawala. So at least ni vizuri pia kukuwa appreciative sometime, kwa sababu huyu jamaa ni ukweli amekusaidia, amekushikilia. Sasa hapo tu kidogo tu, kwa sababu this is like a dad to you na amekusaidia. Ile story ingine ya shule nilikuwa nauliza juu kuna place nilisoma